Yes, ladies and gentlemen, today we are back again and this is KG Chipande, guys, kama kawa kama dawa kama navyoambia guys that you make sure you subscribe, like and share these videos. Aha. Leo tuko na mgeni wetu kutoka 254 ndani ya 974. This is Doha, Qatar. Waambie uitwa nani?
Kwa majina naitwa Joan.
Sauti kiasi kidogo.
Okay, kwa majina naitwa Joan.
Joan, vipi Qatar yasemaje so far sahi?
Yes. Qatar ni kazi tu.
Joto?
Usiongelee kuhusu joto.
Mimi Sitazunguka sana, lazima nikuulizie yale maswala ambayo naulizwa kila siku.
It's so high.
Leo ninabahatika kukupata, at least naweza nikakuuliza kwa sababu we have a lot of issues happening at the moment, especially from these ladies who are working in Gulf countries. Sasa nikuulize, uliacha family nyumbani?
Yes.
Do you have family, your own family, yani watoto wako wewe mwenyewe?
Yeah, niko na watoto wawili.
How do you manage to make sure watoto wako wanaishi vizuri ukiwa uko hapa wewe mwenyewe?
Actually, it's so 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 hard. Ni mtihani.
Because do your kids go to school already?
Yes. Wanaenda shule.
How do you manage to pay for them school fees?
I use an account, school account.
Naam.
Yeah.
Direct from here?
Yeah, direct from here.
Na so na how about zile tabia ambazo watoto wako watakuwa nazo mpaka wakuwa watu wazima, wafikiria watachukua tabia zako? Mwanzo nikuulize, na watoto wa kisichana wa kivulana?
Wa kisichana.
Watamani wachukue tabia zako kama mama?
Yeah, naweza tamani sana wachukue tabia kama zangu na venye tu naweza taka kuwalea, sivyo wanalelewa na mama yangu.
Sasa wewe hii hauoni kama inaku affect kukaa mbali na hao?
Yeah, it affects a lot, but ukiangalia in another side ni poa sana because I'm just trying to build their future.
Can you tell some people that what was that the main reason for you to travel and leave your two kids back home?
Whoa, I don't need to lie for you guys. Yangu ilikuwa ni mambo ya marriage. Tuli break up na the father of the kids. Na then kuchukua hiyo mzigo ya kuwa baba na mama nyumbani, it was so hard. So nika decide nikuja na huku, it will be so, even if it's so far away from my kids, lakini ukiangalia saa nyingine anapata pesa kiasi mingi kuliko home.
Watakuniambia Kenya ulitafuta kazi kote ukakosa kabisa?
Nilikosa.
Kote ulizunguka ukakosa kazi?
Nilikosa.
So the better option uliona ni ya kusafiri tu nchini Uarabuni.
Yeah, 'cause the job ya nilijaribu kuajiriwa and I didn't get the job I wanted. So nikaanza kuuza ngwashe, wenye wanajua ngwashe is sweet potatoes.
Ngwashe. Naam.
Yeah, na kahawa jioni and some watermelon sometimes. So ukiangalia pesa yenye nilikuwa napata from that na yenye napata sahi, it's so different.
It's different, huh?
Yeah.
So what about the father of the kid, hashughuliki watoto kabisa toto?
Siwezi sema ashughuliki, but let's not talk about him.
A story of another day. Kwa nini wanasema kwamba wasichana wengi wanaosafiri Uarabuni ni wale ambao ndoa zao zimevunjika, most of them? Like 90% of the ladies who are traveling to Gulf countries.
Yeah, 90% of the ladies
They are those ambao marriage yao imekuwa maybe divorced ama alizalia nyumbani.
Lakini wengi wenye wako huku, wenye wamezalia nyumbani hawako huku, si wengi. Kama wenye washaiolewa then ukaachwa, then unaona sasa on this I can't be handling it alone. Hata wengine wanakujanga huku na stress, wanakujanga huku na stress, wana keep the stress on the job, as in they work so hard so to keep focus with the job more than the husband.
Na how do you challenge ambayo unapata, tuseme kama nyumbani uitishwe pesa ile ambayo ni tofauti na ile ambayo una earn kazini, how do you handle this challenge?
Oh.
Kwa sababu sasa watoto wako wako na mtu, watoto wako wanalelewa na nani so far sahi?
My mom.
Your mom. Je, if ifike time your mom needs money that is not whatever you earn here, maybe she needs money more than what you earn here. Unaongea vipi ama unamuelesha vipi akakuelewe? Ama mshahara wako umecheleweshwa?
Itategemea ni nini, lazima nimuulize what for. Why do you need this money? I get this, I need details. Why do you need this money? But nikiona ni kitu inaelekwa, naweza sometimes huwa nakopa hadi boss anipatie mshahara, then
Genuine. You'll pay back later.
Yeah, anakata kwa salary.
Na ni challenge gani ile ambayo labda ishaipitia kwa ukifanya kazi Qatar mpaka ukaona kidogo uache na kazi uende zako nyumbani yani?
Makelele.
Kutoka kwa boss. Hakuna venye ushaifikiria kutamani mtoto wako ukafikiria anaweza rudi nyumbani kwa sababu ya mtoto?
Yeah, hiyo tamaa nakuanga nayo tu sana every single day, but nikiimagine nikienda home nitaenda kuwapatia nini?
Yeah, sure.
Nikienda home wataenda kunikula? Hawawezi. Unaangalia, yes, unataka kabisa, unatamani kabisa kuwa na wao, you need to play with them, you need that connection. But ukiimagine home kuko aje,
Unabidi tu unakaa.
Inabidi unakaa.
Kizazi sana. So sister, nataka uonge kitu kimoja kwa wale wanawake ambao wamesafiri Uarabuni na wametekeleza familia zao, yaani watoto wao, kwa sababu we have those people ambao wanasafiri labda wako kwenye ndoa kabisa, lakini once wakishasafiri Uarabuni, kwa ile pesa chache ama nyingi wanazozipata hapo, wanafika wanaacha watoto hawashughulikii, wanaacha mme wao, hata hawataki communication na mme wao, kisa wamepata either mme wa huku ama wamepata mme kutoka online issues. How do you try to advise such ladies?
This is so hard. But kumbuka home is the best. Hata ukapata bwana huku ama upate chali huku, usisahau home. Cause huyo mwanaume amepatana naye Qatar. Kuna siku itakuja uende home. Hebu jiulize, ukienda home utapokelewa aje? Unajua the more una communicate na watu wa home ama your mom and taking your kids and your mom, hivyo ndivyo utapokewa. Hebu imagine umelenga watu wenu, umekuja huku, umepatana na chali, umepata ball, amekuruka, hauna pesa ya kutoa, na huku ni so rare, hauwezi toa. You need to go home. My dear, what will you do? Where will you start? Who are you going to call? Who are you going to ask for help? You need your family, you need your parents. Na kama hujakosana bwanako, please usihanye nje. Just hold on there. Wanaume siku hizi tunawatafuta tunawakosa.
Kizazi sana.
Yeah, ni ngumu. Wenye wako 90% of the men that they are in this world, 90% ni wenye tu wanataka tu kujua what you are carrying.
Waonje onje, sio?
Yeah.
So guys, please make sure that we subscribe, like and share this video. Tuta